Lakini kwanza ni habari za dunia. Mimi ni Martha Saranga. Huku juhudi za kidiplomasia zikiendelea ili kumaliza vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, serikali ya Ufaransa imesema kuwa Rais Macron ana mpango wa kufanya ziara nchini Marekani pamoja na viongozi wa Ukraine na Uingereza. Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari huko Paris, msemaji wa serikali ya Ufaransa Sophie Primas amesema hii ni sehemu ya juhudi za kuimarisha uhusiano uliotetereka kati ya Ukraine na Marekani kufuatia majibizano makali wakati wa mkutano wa wiki iliyopita kati ya Rais Zelensky na Trump.
Évidemment, la situation
Hakika hali ya kimataifa na majibizano ya kauli mbalimbali siku chache zilizopita yalielezewa na rais wa jamhuri. Hakuna jambo la kushangaza au jipya kulingana na kile tunachokijua kuhusu hali hiyo. Kuna uwezekano kwamba Rais Macron atarudi Washington na Rais Zelensky na mwenzake wa Uingereza, Waziri Mkuu Keir Starmer. Tupo katika majadiliano ya karibu sana ambayo bila shaka yanamhusisha rais wa jamhuri na serikali nzima anayowakilisha waziri mkuu.
Derrière le Premier ministre.
Rais Trump ametaja kupungua kwa kiwango cha wahamiaji wanaovuka mpaka kiholela kama moja ya mafanikio ya utawala wake. Kupitia hotuba yake ndefu kwa bunge, Rais Trump ameahidi kuimarisha zaidi sheria kali za uhamiaji. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance anatarajiwa kutembelea mpaka wa kusini na Mexico jioni hii ili kuangazia jitihada za usalama zinavyoendelea. Trump pia alihutubia hotuba yake kujadili mabadiliko makubwa katika sera za kigeni na mpango wa kupunguza matumizi ya serikali kuu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kibinadamu limesema kwamba bei ya vyakula katika eneo la Gaza imepanda na vifurushi vya chakula cha msaada vinaweza kuisha hivi karibuni baada ya Israel kuzuia msaada kuingia. Washirika wa OCHA wameripoti kuwa bei ya unga na mboga iliongezeka maradufu. Alfred Lasteck na maelezo zaidi.
OCHA inasema ikiwa Israel itaendelea kuzuia kuingia kwa msaada, takribani jamii 80 huenda zikaishiwa na chakula hivi karibuni, na vyakula vilivyosalia ambavyo vinatarajiwa kusaidia watu 500,000 vitaisha hivi karibuni. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisitisha misaada kuingia mwishoni mwa juma, akishutumu Hamas kwa kuiba vifaa na kukataa pendekezo la Marekani la kuongeza muda wa kusitishwa mapigano kati ya Israel na Hamas. Msemaji wa Hamas alisema usitishwaji huo ni usaliti usio na maana. Maelfu ya malori ya misaada yalikuwa yanaingia Gaza kila wiki chini ya mpango wa usitishwaji wa mapigano ulioanza tarehe 19 Januari.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Polisi nchini Sudani Kusini wanamshikilia waziri wa mafuta wa nchi hiyo na maafisa wa juu wa jeshi wanaohusishwa na makamu wa rais wa kwanza Riek Machar. Kwa mujibu wa msemaji wake, hakuna sababu yoyote iliyotolewa kufuatia kukamatwa kwao. Rais Salva Kiir na naibu wake Bwana Machar wameshindwa kutekeleza kikamilifu makubaliano ya amani ya mwaka 2018 ambayo yalilenga kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeishutumu serikali ya Zambia kwa kuruhusu uchimbaji hatari na uchakataji wa taka sumu za risasi katika jiji la Kabwe zaidi ya miaka 30 baada ya kufungwa kwa mgodi wenyewe. Shirika hilo linasema wafanyabiashara kutoka Afrika Kusini, China na Zambia wananufaika kutokana na leseni zinazowawezesha kusindika taka hizo. Katika ripoti yao wameelezea urundikaji wa taka hizo katika maeneo ya wazi kuhatarisha afya ya wakazi wa Kabwe, huku asilimia 95 ya watoto wakikadiriwa kuwa na viwango vya sumu kwenye damu. Hii ni BBC.
Taarifa kuu za dunia zimesomwa na Martha Saranga akiwa mjini Dar es Salaam. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Milele FM na magharibi mwa Kenya ni West FM. Kwa Tanzania matangazo haya unayapokea kupitia Radio 1 na Radio Free Africa kule Mwanza, na ukiwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Lakini pia unaweza ukayatoa maoni yako na tukijaliwa wakati basi tutasoma kupitia ukurasa wetu wa Facebook, ndio andika BBC Swahili. Lakini hivi leo uko nami Regina Mziwanda katika studio zetu mjini Dar es Salaam na mwenzangu ni Beldin Waliaula akiwa Nairobi, Kenya. Karibu Belden.
Asante sana Regina. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu. Rais wa Marekani Donald Trump ametumia fursa ya leo akihutubia bunge la Congress kupigia upatu utendakazi wa serikali yake, akisema ndio mwanzo tu wa kutekeleza ahadi zake. Trump amemsifia Elon Musk kwa juhudi zake za kupunguza gharama ya matumizi ya fedha za umma na kutetea sera yake ya kuongeza ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka mataifa mengine. Viongozi wa chama cha Republican walishabikia hotuba ya Trump, huku viongozi kutoka chama cha Democrat wakikosa kushawishika. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Rais Trump alihutubia kikao cha pamoja cha bunge la Marekani kwa mara ya kwanza tangu arejee mamlakani mwezi Januari. Alielezea maono yake kwa muhula wake wa pili ulioanza kwa misukosuko ambayo imebadilisha sera ya ndani na nje. Katika hotuba yake ya ufunguzi, Bwana Trump alisifu mafanikio ya utawala wake tangu aingie ofisini.
6 weeks ago, I stood beneath the dome of this Capitol.
Wiki 6 zilizopita nilisimama kwenye jumba la Capitol Hill na kutangaza mapambazuko ya enzi mpya yenye mafanikio ya Marekani. Tangu wakati huo hadi sasa kumekuwa na hatua ya haraka na isiyo na kikomo ya kuanzisha enzi hii kubwa na yenye mafanikio zaidi katika historia ya nchi yetu. Tumetimiza mengi zaidi katika siku 43 kuliko utawala mwingine wowote katika kipindi cha miaka 4 au miaka 8, na huu ndio mwanzo tu.
And we are just getting started.
Rais Trump aliendelea kuorodhesha baadhi ya hatua alizochukua kuunda sera mpya ndani ya taifa hilo, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa sera ya uhamiaji na kupiga marufuku programu za makundi tofauti.
We've ended the tyranny of so-called diversity
Tumekomesha udhalimu wa kile kinachoitwa sera za kuwajumuisha watu mbalimbali, usawa na ushirikishwaji kote katika serikali nzima na kwa sekta ya kibinafsi na jeshi letu.
and our country.
Nchi yetu haitafuata hayo tena.
We believe that whether you are a doctor
Tunaamini kwamba iwe ni daktari, mhasibu, wakili au mdhibiti wa safari za anga, unapaswa kuajiriwa kwa kuzingatia ustadi na wala sio rangi ama jinsia.
skill and competence, not race or gender.
Wakati wa hotuba yake, Trump alitetea kuanzishwa kwa ushuru wa forodha kwa bidhaa zinazoingia Marekani kutoka nchi kama vile Mexico na Canada. Alidai kuwa tozo hizo zitasaidia viwanda vya ndani kukua, ingawa kunaweza kuwa na mtikiso wa uchumi kutokana na tozo hizo.
Tariffs are not just about protecting American jobs.
Ushuru hausaidii tu kulinda kazi za Marekani, bali pia kulinda roho ya nchi yetu. Ushuru unasaidia kuifanya Marekani kuwa tajiri tena na kuifanya kuwa kubwa tena, na tayari hilo linafanyika na matokeo yatakuwa ya haraka. Kutakuwa na usumbufu mdogo, lakini tuko sawa na hilo. Halitakuwa tatizo kubwa mno. Tutachukua matrilioni na matrilioni ya dola na kutengeneza nafasi za ajira ambazo hatujawahi kuona hapo awali. Nilifanya hivyo na China na wengine, na utawala wa Biden haukuweza kufanya lolote kuhusu hilo kwa sababu ilikuwa ni pesa nyingi sana. Hawakuweza kufanya lolote kuhusu hilo. Tumeibiwa kwa miongo kadhaa na karibu kila nchi duniani, na hatutaruhusu hilo kutokea tena.
And we will not let that happen any longer.
Mr. Green, take your seat. Take your seat, sir. Take your seat.
Kulikuwa na shangwe za mara kwa mara na nyimbo za USA kutoka kwa wajumbe wa Republican na pingamizi kadhaa kutoka kwa wa Democrat. Spika wa bunge Mike Johnson alimwamuru mbunge wa chama cha Democrat Al Green kuondolewa katika chumba hicho kwa kumzomea Bwana Trump.
Quorum, the chair now directs the sergeant at arms to restore order. Remove this gentleman from the chamber.
Akitoa majibu rasmi ya chama cha Democrat kwa hotuba hiyo, Seneta Elissa Slotkin alikosoa mipango ya uchumi ya utawala wa Trump akisema itawaumiza watu wa Marekani.
President Trump is trying to deliver an unprecedented giveaway to his billionaire friends.
Rais Trump anajaribu kutoa zawadi ambayo haijawahi kushuhudiwa kwa marafiki zake ambao ni mabilionea. Anawinda matrilioni ya dola ili aweze kuyapitisha kwa watu matajiri zaidi nchini Marekani. Ili kufanya hivyo, atakufanya ulipe kwa kila njia ya sehemu ya maisha yako. Bei za vyakula na nyumba zinapanda, na hajaweka wazi mpango wa kuaminika wa kukabiliana na hilo. Ushuru wake kwa washirika kama Canada utaongeza bei ya nishati.
mbao na magari. Wakati huo huo, kwa wale wanaofuatilia deni la taifa linazidi kupanda, na asipokuwa mwangalifu anaweza kutuingiza kwenye msukosuko wa kiuchumi.
If he's not careful, he could walk us right into a recession.
Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, tusalie katika taarifa kuu jioni hii, kwani hotuba ya Rais Donald Trump iliangazia masuala mengi ikiwemo sera yake ya ushuru, vita vya Ukraine na mengineyo. Ila hotuba yake kwa bunge la pamoja imepokelewa vipi na raia wa Marekani? Awali nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye yuko nchini Marekani kule Maryland, Mubelwa Bandio, ambaye nilianza kwa kumuuliza jinsi hotuba hiyo ilivyopokelewa.
Imeendelea kuwa hotuba ambayo imeonyesha mgawanyiko mkubwa baina ya wale wanaounga mkono na wanaopinga, na ungeweza kuona hata nusu ya chemba ndani ya bunge, nusu walikuwa wakisimama na kushangilia na wengine walikuwa wamekaa, na ule upande waliokuwa wamekaa ulikuwa ni upande wa upinzani. Kwa hiyo bado ni kati ya hotuba ambazo zimezungumzia yale aliyokuwa anafanya, yale aliyowapigia kampeni, ambayo ndio hayo hayo ambayo wengi wamesema ameigawa nchi na hakukuwa na mabadiliko sana. Wanaompinga wameendelea kupinga karibu kila alichokizungumza, na wale ambao wanamuunga mkono wamesema kwamba ilikuwa ni moja kati ya hotuba bora zaidi kupata kutolewa na rais wa Marekani.
Hali ikoje hasa kwa watu wa asili ya Hispania, Afrika na Asia vile vile wanaposikia Trump akisisitiza matamshi ya kuzidi kukaza kamba kwa suala la wahamiaji?
Sidhani kama kuna ambalo limebadilika hivi sasa, na naweza nikasema kwamba alipoingia kulikuwa kuna wasiwasi mkubwa kuliko sasa, kwa sababu kipindi kile alikuwa anafanya mambo mengi na hakukuwa na mashtaka yoyote ambayo yalikuwa amewekwa mahakamani ama majaji kuweza kusimamisha baadhi ya harakati zake. Licha ya kwamba ameweza kulizungumzia kwa namna hiyo, lakini hakuna kipya kusema kwamba kinaweza kumtisha zaidi mhamiaji yoyote yule, kwa sababu hakukuwa na hatua yoyote mpya ambayo imetangazwa zaidi ya zile zile ambazo licha ya kwamba amekuwa akijaribu kuzifanya, lakini pia zimekutana na mapingamizi kadhaa. Sidhani kama imemshtua yoyote ambaye tayari yuko hapa. Sijajua yule ambaye labda ndio ameingia, lakini yule ambaye amekuwepo tangu baada ya uchaguzi au hasa baada ya kuapishwa kwa Rais Donald Trump, hatua alizozungumzia hakuna kipya, hakuna nguvu mpya, hakuna jambo ambalo unaweza kusema kwamba litamtisha mhamiaji hapa.
Trump amezungumzia suala la Ukraine na Urusi na kusema kwamba ana matumaini ya kuwepo kwa amani baina ya Urusi na Ukraine, lakini hata hivyo Ulaya imemkashifu kwa jinsi anavyoonekana kuegemea Urusi. Nini kinafuata kuhusu uhusiano baina ya Marekani na mataifa ya Ulaya?
Kwanza ni kati ya vitu ambavyo vilitegemewa kwamba vingepata mvutano mkubwa katika hotuba yake. Ungeweza kuona watu wa Democrats walikuwa wamekubaliana, hasa wanaume wangevaa bendera ama rangi yoyote ya njano na bluu kwa ajili ya kuunga mkono Ukraine, na hasa kutokana na kile ambacho kilitokea Ijumaa iliyopita Ikulu nchini Marekani. Kwa unaweza kuona kwamba kwa kiasi kikubwa swala hili bado watu wa Democrats wanaamini kwamba Trump anaegemea zaidi upande wa Urusi, mtu ambaye wao mara nyingi wakimtambua kama adui wa nchi. Hili ni kati ya mambo ambayo naweza nikasema kwamba Democrats wanapiga sauti zaidi, Republican wanaongea japo ni kwa uchache, na nafikiri bado watu wanasubiri kuona nini ambacho kitapatikana. Inawezekana kupatikana utulivu ama kuzuia kwa vita, lakini watu hawaamini kama mkakati alionao Donald Trump ni mzuri na kutaonyesha Marekani kama kiongozi wa dunia katika swala la kutafuta amani eneo la Urusi.
Naam, upande wa Democrat wamekashifu hatua kadhaa za Rais Donald Trump wakisema zitawaumiza wa Marekani. Suala hili la ushuru kutozwa bidhaa za Mexico, Canada ama China na mataifa mengine litaathiri kwa kiasi gani sasa uchumi wa Marekani?
Sio tu Marekani, tutaathiri uchumi wa nchi zote. Hakuna mshindi katika vita vya uchumi mara zote, na wanaoumia zaidi wanakuwa ni wananchi. Ungesikiliza jana hotuba ya waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau, amezungumza ile akamwambia kabisa, tunawapenda Marekani, lakini rais wenu amechagua njia hii ambayo itawaumiza nyinyi. Ukiangalia namna bidhaa ambazo zikibadilishana kati ya Marekani na Canada, uwezo mkubwa ambao wamekuwa nao, namna ambavyo wanaanza kuondoa baadhi ya bidhaa kutoka katika maduka yao, vitu kama vinywaji, itakuja kutuathiri. Rais Donald Trump hata jana amesema kwamba kutakuwa kuna maumivu kidogo, lakini anaamini kwenda mbele kunaweza kuwa kuna nafuu kiasi. Na taarifa ambayo tumepata hivi asubuhi ni kwamba hapa Marekani leo kutakuwa kuna mazungumzo na upo uwezekano wakafikia sehemu ya makubaliano yakaweza kupunguza hii swala zima la ushuru, lakini kama ushuru utabaki, hakuna ubishi. Wamesema kwamba ndani ya wiki hii kuja kufikia mwisho, tutaanza kuona ongezeko la bei katika vitu mbalimbali, kwa wakati ambao tayari uchumi wetu vitu viko juu kuliko uwezo wa watu wengi kuweza kuvimudu.
Naam, unaweza kutembelea tovuti ya BBC na ukatazama yale ambayo tumekuandikia hapo, chambuzi mbalimbali, ukasikiliza matangazo haya na mengi mengineyo ambayo tunakuwekea hapo kadiri yanavyotukia ulimwenguni tunakuwekea hapo. Na sasa tuelekee viwanjani kwake Yves Bucyana.
Nam, nianze na mechi za ligi ya mabingwa Ulaya. Arsenal jana usiku walipiga mabao 7-1 dhidi ya PSV Eindhoven ya Uholanzi. Hayo na matokeo mengine ya mechi za jana zilizopigwa, huyu hapa nahodha hodari wa kikosi changu David Nkya.
Kikosi cha Mikel Arteta kilikuwa timu ya kwanza katika historia ya ligi ya mabingwa Ulaya kufunga mabao 7 ugenini katika hatua ya mtoano ya shindano hilo walipoibuka na ushindi wa 7-1 dhidi ya PSV. Yalikuwa ni mabao mengi zaidi ambayo The Gunners wamefunga katika mchezo mmoja tangu walipoifunga Newcastle 7-3 kwenye mchezo wa Premier League miaka 13 iliyopita. Meneja wa Arsenal amesema kwamba ushindi huo umewapa wachezaji wake furaha na imani, lakini hakushtushwa na maswali walipoulizwa kuhusu rekodi ambazo timu yake ilivunja. Amesema kwamba kwa hakika ni jambo ambalo halijafanywa, ni vizuri sana kuwa sehemu ya hilo, lakini kama timu tunataka kufikia mambo mengine mengi zaidi ambayo ni muhimu zaidi kuliko haya. Kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba tupo kwenye nafasi nzuri sana ya kwenda raundi inayofuata ambapo ndipo tunapotaka kufika, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya London katika muda wa wiki moja inayokuja, aliongeza Arteta. Hii ni baada ya kushindwa kufunga katika michezo yao miwili iliyopita, sare ya 0-0 huko Nottingham Forest na kushindwa kwa 1-0 na West Ham United. Timu nyingine ya England, Aston Villa, iliichapa Club Brugge ya Ubelgiji 3-1, huku Tyrone Mings akisaidia Villa kupiga hatua kubwa kuelekea robo fainali ya shindano hilo kubwa la kifahari zaidi la kandanda barani Ulaya. Ikiwa Villa watamaliza kazi huko Birmingham mnamo Machi 12, watakutana na mshindi kati ya Liverpool ama Paris Saint-Germain. Katika viwanja vingine, Brahim Diaz alifunga bao la ushindi na kuipa Real Madrid faida ndogo zaidi ya wapinzani wao wa jiji Atletico de Madrid baada ya mkondo wa kwanza wa hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa. Rodrigo aliwaweka wenyeji mbele ndani ya dakika 4 tu huko Bernabeu, ambapo Atletico hata hivyo walitulia kwa haraka kwenye mchezo huo na kusawazisha ndani ya dakika 32 kupitia nyota wao Julian Alvarez. Lilikuwa ni bao la 7 kwa mshambuliaji huyo wa Argentina katika mechi 9 za mashindano msimu huo. Lakini alikuwa Diaz, mchezaji mwingine wa zamani wa Man City, ambaye alifunga bao muhimu katika mchezo wa kusisimua wa Madrid.
Shukran sana David Nkya. Ni wakati ambapo Borussia Dortmund walitoka sare na Lille ya Ufaransa bao 1-1. Leo usiku mechi kali ni kati ya PSG ya Ufaransa na Liverpool katika dimba la Parc des Princes. Mkufunzi wa Liverpool Arne Slot anasema timu yake haiwezi kuitwa timu bora zaidi barani Ulaya hadi watakaposhinda ligi ya mabingwa. Mechi nyingine ya kukata na shoka ni kati ya miamba wa Ujerumani Bayern Munich dhidi ya mahasimu wao Leverkusen. Hii itakuwa mara ya kwanza kabisa kukutana kati ya Bayern Munich na Bayer Leverkusen katika mashindano makubwa ya Ulaya. Chini ya meneja Xabi Alonso, Bayer Leverkusen hawajafungwa katika mechi zao 6 dhidi ya Bayern Munich katika michuano yote. Barcelona itakuwa kwa Benfica, huku Inter Milan ikikabili Feyenoord Rotterdam huko Uholanzi. Nikamilishe na mchezo wa kikapu. Mfungaji bora wa muda wote wa NBA LeBron James aliongeza hatua nyingine ya kuvutia katika maisha yake mahiri Jumanne usiku. Zaidi na Victor Kenani.
Nyota huyo wa Los Angeles Lakers amekuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya NBA kufunga pointi 50,000 katika msimu wa kawaida na mechi za mchujo baada ya kupata pointi 3 katika robo ya kwanza dhidi ya New Orleans Pelicans mbele ya umati wa watu waliokuwa kwenye ukumbi wa Crypto.com Arena. Mchezaji huyo bora wa NBA mara 4 alihitaji pointi moja pekee kufikia mafanikio hayo baada ya kujikusanyia pointi 41,837 katika msimu wa kawaida, ikiwa ni rekodi ya kihistoria, na pointi 8,162 katika raundi za mchujo, ambapo pia aliweka rekodi nyingine ya kihistoria na kufikisha pointi 49,999 kwa pamoja kuingia kwenye mchezo wa Jumanne usiku. Hakuna mchezaji mwingine katika historia ya ligi aliye ndani ya pointi 5,000 kufikia alama ya pointi 50,000. Kareem Abdul-Jabbar, nyota wa zamani wa mchezo huo na aliyeorodheshwa kwenye Hall of Fame, alikuwa na pointi 44,149 kwa jumla na sasa yuko katika nafasi ya pili nyuma ya James kwenye orodha ya wafungaji wa muda wote. Mchezaji aliye karibu zaidi kwa alama na ambaye bado anacheza ni mshambuliaji nyota wa Phoenix Suns Kevin Durant akiwa na pointi 35,191 kwa pamoja kuelekea mchezo wa Jumanne usiku wa Suns dhidi ya Los Angeles Clippers.
Victor Kenani huyo akikamilisha makala yetu ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.